Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na timu ya soka ya Simba. Timu ya soka ya Simba ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri. Tunaona timu hiyo imeweza kutoa ubingwa ikiwa chini ya udhamini wa Mohamed Dewji mara tatu mfululizo, yani imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Kama kawaida basi, kama wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba, tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Tudondoshee hapo maoni yako, kama ni asilimia 100, 0, tuambie hapo kama wewe ni shabiki kindakindaki. Pia usisahau kulike. Fahamu baada ya timu ya soka ya Simba kuchukua ubingwa, basi tunaona kuna baadhi ya wachezaji kwa sasa wanabidi wapunguzwe na wengine inabidi waongezwe. Moja kati ya usajili ambao unaweza ukawa ni usajili wa kwanza kufanyika katika klabu ya soka ya Simba baada ya dirisha tu la usajili kufunguliwa ni kuhusiana na mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Emanuel Arnold Okwi. Emanuel Arnold Okwi ni mmoja kati ya washambuliaji ama mawinga ambao wanafanya vizuri sana wakiwa na klabu ya soka ya Simba. Tunamwona ni mmoja kati ya watu ambao walisaidia timu ya soka ya Simba katika msimu wa mwaka 2018 2019 kufika hatua ya robo finali katika kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na hiyo, tunaona basi mchezaji huyo anarejea tena katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Tunaona alikuwa anacheza ligi kule nchini Misri, lakini timu aliyokuwa anaichezea basi aliweza kucheza mechi 14 tu na kushinda magoli mawili na kutoa assist moja, na tunaona hapati nafasi sana kama alivyokuwa katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unamwambiwa mwekezaji wa timu ya soka ya Simba ambaye ni tajiri kwa upande wa vijana barani Afrika, huyu si mwingine ni Mohamed Dewji, ameweza kuposti picha moja kupitia ukurasa wake wa Instagram katika sikukuu ya Idi ikimwonyesha yeye pamoja na Emanuel Okwi na kuandika kwamba Okwi is back. Kwa hiyo maana yake Emanuel Okwi Arnold anarudi. Tunaona ni mmoja kati ya washambuliaji ama mawinga ambao wanaisaidia sana timu ya soka ya Simba. Tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ukiacha ile mambo ushabiki, basi tunamuona Emanuel Okwi ni mzuri. Pia tukumbuke kwamba katika mashindano ya CAF yaliyofanyika kule nchini Misri, basi Emanuel Okwi akiwa na timu ya Uganda aliweza kuonyesha kiwango kizuri, ndicho kilichompelekea basi kununuliwa na Wamisri. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo, basi tunaona mchezaji huyu kwa sasa anarudi tena katika klabu ya soka ya Simba na ataenda kusaidiana na wachezaji kama wakina Luis Jose Miquissone, watu wengi wanamfahamu kwa jina hilo. Tunaona mtu mwingine ataenda kusaidiana nao ni wakina Chama. Kwa hiyo kikosi cha Simba kitakuwa kizuri. Basi unamwambia ukiachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Emanuel Okwi, mchezaji mwingine ni Michael Sarpong. Michael Sarpong ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana, ambapo mchezaji huyu ni wa Kigana lakini alikuwa anacheza katika klabu ya Rayon Sport. Tunaona alivunja mkataba kutokana na ishu ya mambo ya corona, basi klabu ya Rayon Sport ilipanga kuwapunguzia wachezaji mikataba, lakini yeye alikataa na kuvunja mkataba na timu ya Rayon Sport na sasa ni mchezaji huru. Tunaona mchezaji huyo alikuwa akiwindwa vikali na timu ya soka ya Yanga, lakini baada ya kuwindwa tunaona mchezaji huyu alikataa kwenda katika klabu ya soka Yanga kutokana na ishu ya kushindwana maslahi. Baada ya kushindana maslahi, mchezaji huyu akaamua kurukia katika miamba ama katika mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania, timu ya soka ya Simba. Moja kati ya watu wanaofuatilia vizuri tukio hili akizungumza na Top 5 Media amesema kwamba mchezaji huyu tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba na atasaini kwa kuitumikia miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 130 za Kitanzania. Tunaona chanzo hicho cha habari kinasema kwamba mchezaji huyu tayari ameshaweza kumwaga wino. Kinachosubiriwa tu ni ligi kuu nchini Tanzania kumalizika, kisha mchezaji huyu atakuja kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba. Ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Kwanza ukimwangalia anafanana na kina Mario Balotelli na ni mchezaji ambaye alikuwa ni top scorer katika ligi ya kule nchini Rwanda, ambapo alikuwa anaitumikia klabu ya Rayon Sport na ni raia wa Ghana. Tunaona wa Ghana wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Tunajivunia wachezaji kama wakina Bernard Morrison ni Mghana naye pia anafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaamini Michael Sarpong naye atakuja kuwa ni moja kati ya washambuliaji hatari sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Unamwambiwa tena ndiyo mambo alojiri katika pande za Msimbazi baada ya kutoa ubingwa, basi Mohamed Dewji ameamua kufanya vitu ili kuhakikisha kwamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya wa mwaka 2020 2021 basi wanafika hadi fainali, kwa sababu Simba Ni chama la wana na Simba ni timu kubwa. Basi tudondoshe maoni yako hapo kutokana na ujio wa Emanuel Okwi na Michael Sarpong katika klabu ya soka ya Simba. Wewe unauzungumziaje? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kushare video hii kwenye magrupu ya wanasimba yote ya WhatsApp. Asante, bye bye.